Ila I'm telling you, kuna watu ambao wanapigana na mimi in so many ways. Tutamfelisha, tutalipa watu, wamtukane, tutatuma watu. I know a lot of stuff ambavyo vinafanyika kwenye industry. Tuanze kutengeneza mazingira kwamba sasa anapotea, sasa atashuka. Bro, I'm telling you, sishuki, sipotei, na vitu vinakuja vingi.
Again pia hapa sasa hivi tumetoka kuongea hapa, unasema ni kama kuna watu wanatengeneza politics za kukushusha, kuna watu wanatengeneza politics za kuonekana kwamba au kwa namna moja kutaka kwa kukuletea fitina. Ni kina nani wanakuletea fitina? Kwa sababu kwa namna unavyoongea ni kama unawafahamu kabisa.
Of course. Yeah, I know.
Uamuzi wa kujitoa kwenye
Nawajua watu wengi sana. Unajua taasisi kama Tuzo za Tanzania, lengo la Mheshimiwa Rais na wizara ni kukuza sanaa yetu. Sanaa yetu tunaikuza kwa vipi? Kwa wale wanaofanya vizuri wapewe nafasi ili waweze kuinspire wale vijana ambao wanakuwa. Sasa ukiwaficha wanaofanya vizuri, hawa watu wengine wanajifunzaje? Kwa unaua. Rais anataka kujenga, wewe unaua kwa sababu ya vibe zako tu, labda na watu wako wamejikusanya. Ukipewa nafasi ya kuwa labda mtu wa kupanga, uko kwenye cabinet ya tuzo, mnapanga vitu, msikae eti mupange vitu kwa vibe kwa sababu ya politics zenu au vitu vyenu ambavyo mmepanga. Pangeni kutokana na uhalisia. Kwenye nchi hii ya Tanzania unaweka best male artist afu hujamweka Rayvanny. Sawa, sio mimi. Hata mimi ningekuwa sio Rayvanny, ningekuwa mimi ni shabiki. Rayvanny ningemweka. Siwezi kung'ang'ania kuingia kwenye category kwa sababu siwezi kusema eti nahitaji kuwa kwenye category na tuzo makabati yamejaa. Lakini naongelea kwa industry na mziki wetu ambao tupo nao.
Uhalisia.
Watu ambao wanafanya vizuri wape nafasi. Na kitu kizuri hakijifichi. I'm telling you, unaona hichi kipindi chenu hiki kinafuatiliwa sana. Na watu wanaangalia sana kwa sababu ya perfection ambayo mko nayo. Kwa hiyo hamwezi mkasema mtoke nyewe wenyewe tutajipromote, hamna. Mnafanya kazi nzuri inaonekana. Ndio kitu ninachofanya mimi. Nafanya kazi zangu vizuri zinaonekana. Kwa hiyo appreciate. Kama hujanipa respect, don't put me in your thing. Usiniweke kwenye vitu vyako. Ushajua kabisa huyu nimemtoa, huyu hayupo, ndadili na watu wangu ambao naona ndo best. Kwa sababu ukikubali, ndio maana nasemaje, kushuka ukubali wewe kushuka. Sikuongea vile ku disrespect body, sikuongea vile ku disrespect wizara au tuzo, naziheshimu sana tuzo.
Wizara.
Lakini niliongea vile kuinua mawazo na watu waone kabisa kwamba haitakiwi ikae hivyo. Usiwaaminishe watu kitu kibaya.
Hizo fitina zipo kwenye bodi au zipo kwenye
Lakini pia hatujamaliza. No, no, no. Hatujamaliza. Lakini mwisho niliwekwa.